Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja akiwa anafanya mazoezi. Tuko hapa na Kajala Masanja akiwa anafanya mazoezi, lakini katika hili zoezi la Kajala Masanja bwana, yuko analuka kamba. Sasa katika kuruka huko kamba jamani, watu wengi wameweza kuzungumza ya kwao. Huu urukaji wa kamba wa Kajala Masanja, watu wengi wame utamani. Unajua tena sasa hivi watu matamanio ni mengi sana duniani. Sasa hivi kila kitu watu wanatamani tamani tu ovyo ovyo. Wakiona mtu anafanya hivi wanatamani. Diamond Platnumz na Zuchu wanalala kitandani wanashoot video wanatamani. Kajala Masanja kurukaruka kamba hivyo na nini, vimilio fulani vinatokea pale watu wanatamani. Mara mzigo wa Kajala Masanja unavyotikisika wanatamani, wakati Harmonize mwenyewe alishasema kwamba Kajala Masanja shape lake tena ni shape sijui nini nini, shape yake ndo inanipa wazimzim. Kwa maana yake shape ya Kajala Masanja wengi na wachanganya, wakiwemo mastaa wenzake kina Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ya Kajala Masanja akiwa anafanya mazoezi. Tunafahamu ni mmoja kati ya wadada ambao kikweli lazima kila siku anafanya mazoezi, kila siku itawayo leo. Kajala Masanja haiwezi kapita, labda kama anaumwa hapo sawa, au ametingwa na vitu vingine ambavyo vimemlazimu kwamba aache mazoezi akavifanya, lakini kama yuko free au kuna vitu simple simple ambavyo anaweza akavifanya muda wote saa yote, basi lazima Kajala Masanja kila itwayo leo lazima afanye mazoezi, na ni kitu kizuri sana. Sasa hivi mazoezi jamani, watu wanasema usisubiri mpaka ukaambiwa na daktari ndio ufanye mazoezi. Fanya mazoezi. Usisubiri mpaka uambiwe na daktari. Ukiambiwa na daktari umeshachelewa. Ukiambiwa na daktari fanya mazoezi, jua umeshachelewa. Kwa sababu ungefanya kabla daktari asingekukumbusha. Unaona bwana, kwa maana yake sasa hivi limeshapatikana pungufu mwilini mwako, ndio maana daktari amekwambia fanya mazoezi kijana. Fanya mazoezi kijana, utakufa. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa, hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, comment za waja zimekuwa ni nyingi kwelikweli baada ya Kajala Masanja kuwa ameposti hiyo video, kila mmoja anaongea lake, watu wanatamani, matamanio ni mengi, matamanio ni makubwa, ambapo hapa anasema kwamba nyie. Huyu akaja akasema hapo, akamwambia hebu rekodi kwa nyuma nikiwa naruka hii kamba ili msambwanda uonekane. Huyu akaja akasema kwamba ukiangalia vile linavyorukaruka hilo zigo, anasema kwamba na hizo sauti za kamba kuna vitu vinakuja kichwani. Ukiangalia vile linarukaruka hilo zigo na hizo sauti za kamba kuna vitu vinakuja kichwani. Huyu akaja akasema huna akili wewe, kwa sababu kwamba wewe moto wako ni wa kipekee. Kwa sababu kwamba vitu gani hivyo? Kwa sababu kwamba wewe laini kama utumbo. Huyu akaja akasema wewe unalo. Huyu akaja akasema kwamba hela zinatafutwa nyie. Hapo ni pesa inatafutwa. Kwa sababu kwamba umaskini ni mbaya sana. Hapo wanatafuta pesa ya kwenda Dubai na Zanzibar. Kwamba bwana kurekodi hivyo, unakuta bwana hiyo ni video special kwa ajili ya danga fulani. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba wowowo natural na raha yake. Ingelikuwa lile la Uturuki tungeona maajabu. Anasema mguu unaruka wowowo hata alishtuki. Unaona bwana, lile la Uturuki kwamba unakuta mguu unaruka ruka lakini wowowo hata alishtuki, liko vile vile limeganda. Gumu kama simenti, msemo wa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mungu fundi aisee, tuliorudia mara nyingi kuangalia hii video, naomba tujuane hapa. Huyu akaja akasema trainer sijui yupo kwenye hali gani anapoliangalia hilo zigo. Kwamba bwana trainer yupo kwenye hali gani anapoliangalia hilo zigo. Zigo la kwenda zigo mashallah. Kwa sababu kwamba ngoja nianze kuwa kocha wa gym. Akaja akasema kaka Konde hajaiona hii, akiona tu anaelekea studio kesho wimbo mpya. Kuhusu Kajala Masanja. Eti Harmonize akiona tu hii video kesho anaelekea studio kuimba wimbo mpya. Akaja akasema kwamba I hear the span of Brian song ta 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 ta. Okay.
Mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani hivyo linavyoruka ruka na sauti za kamba na huyu mbaba anayetoa sauti kama ya miguno pembeni. Kuna watu hii video watapigia nyeto lai leo. Akaja akasema nyama iko jikoni inatafutwa inatafutiwa mraji. Akaja akasema generation of cues. Akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema ugonjwa wako huo. Kwa sababu kwamba wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili sawa. Huyu akaja akasema kwamba ila ukizeeka unarudi utotoni. Anasema kwamba mbona mnayasema tu makalio yake jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sukuma wa. Akaja akasema kwamba huyu hafanyi tizi huyu hufanya tizi gani na hakuna difference. Kwamba bwana Kajala Masanja mbona kila siku anafanya gym lakini hakuna matokeo labda ya kukonda na nini. Kajala alisema kwamba yeye hafanyi kwa ajili ya kupungua. Hafanyi gym kwa ajili ya kupungua. Anafanya gym kwa ajili ya kutengeneza fitness. Lakini pia anafanya gym ili kuepuka magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa nyemelezi, homa, malaria, sijui nini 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 nini. Hivi vinakuwa vinapotea tu vyenyewe, au sio? Mafua mafua haya manini. Magonjwa sijui ya moyo, pressure nini nini, vinatolewa na mazoezi. Mazoezi ni kitu kizuri sana. Mbosso anasema anaumwa moyo, ana ugonjwa wa moyo, na madaktari wanamwambia jitahidi kuwa unafanya mazoezi, lakini mazoezi yasizidi sana, lakini fanya mazoezi. Ukifanya mazoezi utakuwa hali yako haitakuwa mbaya. Unaona bwana. Kwa mazoezi ni moja kati ya tiba. Tiba moja kubwa, lakini pia ni kinga moja kubwa. Ni tiba na ni kinga. Kwa maana yake ukiambiwa na daktari, maana yake unafanya kama tiba. Ukifanya mwenyewe unafanya kama kinga. Sasa utachagua mwenyewe, usubiri mpaka daktari maana yake ufanye kama tiba au utafanya mwenyewe ufanye kama kinga. Nilikuwa zamani mwalimu wa gym jamani, ndio maana mambo nayajua vizuri sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tupatane na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.